Mimi nashukuru kwa nafasi hii. Leo ilikuwa mara yangu ya kwanza kuhudhuria vikao hivi vya JMAT, lakini ni jambo zuri sana na naipongeza serikali, nampongeza mwenyekiti Mheshimiwa Alhad kwa kutukusanya pamoja. Kama nilivyosema pale kwa kifupi, najifunza kwa sababu ni mara ya kwanza, lakini baadaye nitaelewa zaidi. Kwa hiyo hili ni jambo zuri sana ambalo sisi viongozi wa dini mbalimbali hata tungejaribu kwa jitihada zetu kujikusanya, kukutana pamoja isingewezekana. Ila sasa hili limewezekana. Asanteni sana. Nawashukuru.
Mimi kwa jina naitwa Sheikh au Daktari Alhadi Musa Salum, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, lakini pia ni balozi wa amani duniani kupitia UPF. Kwa hakika leo lilikuwa ni tukio kubwa la kuadhimisha siku ya maridhiano, Maridhiano Day, chini ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, tukio ambalo huwa tunaliadhimisha kila mwaka inapofika tarehe kama hizi, kwamba viongozi wetu wa dini wanakusanyika nchi nzima na wana maridhiano wanakusanyika nchi nzima katika mkoa ambao tunaupanga kwa lengo la kutathmini mahusiano tulionayo kama Watanzania, amani tulionayo kama Watanzania. Kama tunavyojua kwamba nchi yetu haina dini, lakini Watanzania na viongozi wa nchi hii wana dini zao. Tunahitaji kuishi kwa amani, tunahitaji kuishi kwa pamoja, tunahitaji kuishi kwa upendo. Sisi kimsingi wote ni wanadamu, watoto wa Adam, watoto wa Hawa ama Eva. Kwa hiyo amani miongoni mwetu ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo leo tulikuwa tunaadhimisha siku ya amani, kwamba kama viongozi wa dini tunaendelea kuhimizana juu ya namna gani tunaweza kupeana amani, namna gani tunaweza kuimarisha mahusiano tulionayo na kujenga umoja wa kitaifa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi wa jambo letu la leo kwa kumwakilisha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, kwanza kwa neno lake la kuisapoti jumuiya kwamba serikali iko sambamba na Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania na itaendelea kufanya kazi na jumuiya yetu na itaendelea kuisaidia jumuiya yetu. Kwa hakika hili ni jambo la faraja sana kwa mustakabali wa utaifa wetu. Kwa hiyo leo ni siku muhimu sana ambapo serikali imetuhakikishia kwamba itashirikiana na sisi. Na sisi pia tunaiahidi serikali kwamba tutaendelea kushirikiana nayo kwa sababu ndiyo mamlaka ambayo iliyotoka kwa Mungu. Hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Kwa hiyo tutaendelea, na hasa kipindi hiki ambapo Watanzania tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tutatoa ushirikiano wa kutosha, kwanza kuhakikisha Watanzania wanajiandikisha, lakini pia wanapiga kura kuchagua viongozi walio bora, si bora viongozi. Wachague viongozi kwa misingi ya haki, wachague viongozi kwa kujiepusha na rushwa, wachague viongozi bila ya kushawishiwa kwa namna ya haram, kwa namna isiyofaa. Watanzania tuna haki ya kuchagua viongozi kwa sababu usiposhiriki katika uchaguzi unajinyima haki wewe mwenyewe. Kwa hiyo kila Mtanzania aone kwamba kupiga kura ni ibada. Kupiga kura ni ibada, na swala la kura limethibiti ndani ya Qur'an, swala la kura limethibiti ndani ya Biblia, kwamba kura ndio kila kitu. Kura huondosha mzozo, huondosha tofauti, maamuzi yanafanyika kupitia kura. Kwa hiyo Watanzania tunawataka kwamba waone kwamba wanashiriki kwa amani katika uchaguzi ujao, lakini pia tuhakikishe kwamba nchi yetu inaendelea kubaki kuwa ni nchi ya amani na utulivu, kwamba uchaguzi utamalizika lakini Tanzania itaendelea kubaki. Lakini kubwa tunachosisitiza kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania juu ya udugu tulionao sisi na Wakristo, Wakristo na Waislamu, lakini pia udugu wa kitaifa kama Watanzania. Tofauti zitaendelea kuwepo kwa sababu ndiyo mpango wa Mungu. Lakini chuki na uadui na husda Ni vitu ambavyo vya kuviweka mbali ili tuweze kuishi kama ndugu, kama Watanzania, na Tanzania iendelee kuwa ni kisiwa cha amani.
Mie sio kama nimehudhuria, mimi ni mjumbe. Mimi ni mjumbe wa kamati ya maadili ya chombo hiki. Kuna kamati moja inaitwa ya maadili. Kwa hiyo mimi ni mjumbe. Kwa hiyo sijahudhuria kama kwa bahati mbaya, mimi ni mjumbe. Kwa hiyo maandalizi ya sikukuu hapa wamefanya vizuri. Hii ni mara yetu ya nne. Sababu mara mbili tulikutana Dodoma, mara moja Mbeya, hapa ni mara ya nne. Naona kadri siku zinavyokwenda maandalizi yanakuwa mazuri zaidi kuliko yalikotangulia. Kwa hiyo hapa wamekwenda vizuri kwa sababu wamewachukua jumbe kwenda kwenye utalii kidogo, wakaja kesho wakacheza na mpira. Alafu leo ndio tumehitimisha. Sasa mnaona watu wametoka nchi nzima. Kwa hiyo lengo lenyewe ni hilo hilo kwamba jamani tuwe na nchi iliyotulia. Sisi wote toka waasisi wetu Mwalimu Nyerere na waasisi wote, Mwalimu alipata uhuru kwa kushirikiana na dini zote. Dini zote ndio tumepata uhuru. Kwa hiyo sisi ni nani leo tukaanza kusema wewe Muislamu, wewe Mkristo, wewe sijui nani, wewe kabila gani? Hayo ni mambo ya kipuuzi yasiyokuwa na maana. Kwa hiyo jumuiya hii ya maridhiano kwa kweli ni hilo kwamba tunataka watu wajisikie wa Tanzania. Wenye dini zao waabudu, lakini unapokuja Utanzania ni Utanzania, na tukae kwa amani na vijana wetu wawe na msimamo wa kwamba nchi yenu yako, hizi imani zako, wewe unataka kusali mpaka asubuhi, sali tu. Lakini sisi wote ni Watanzania. Hata unataka siasa nenda tu, lakini tunataka siasa za amani. Ndio lengo la hii kitu.
Kishki kutoka Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Al-Hikma Foundation yenye makao makuu yake pale Temeke, mjumbe JMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Leo nimebahatika na mimi kufika hapa Arusha katika mkutano mkuu huu ambao malengo yake makuu ni kutuweka pamoja Watanzania na kuishi kwa upendo, mshikamano na mashirikiano pia. Tanzania ni nchi ya kipekee, nchi ambayo ina vitu kama hivi, viongozi wa dini kukubali kwa ridhaa yao kukaa pamoja kwa ajili ya kuhubiri amani, kueneza amani, lakini upendo na mshikamano wa kitaifa. Haya huwezi kuyakuta sehemu nyingine, na ndio maana taifa hili limebarikiwa na lina amani na utulivu. Umoja wetu hauhusiani na dini mseto kama wanavyodhani baadhi ya watu. Kila mmoja na dini yake na ana imani yake na ana namna yake kumwabudu yule anayemwamini. Sisi tumeungana kwa ajili ya maslahi ya taifa. Kwa hivyo Watanzania hilo walielewe, na Watanzania wote watunge mkono katika kuhubiri amani, haki, upendo na mshikamano wa kitaifa.